Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana kile chote kinachoendelea kwa sasa huko Mauritania katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambako kikosi cha Young Africans unafahamu ya kwamba kwa sasa ndio wako huko wakijiandaa na huo mchezo kabisa, ambapo taarifa ni nyingi kutoka huko ambazo zote nimeweza kukusanyia hapa na kukuletea ndani ya chaneli yako pendwa ya Winner Media, ambapo utatakiwa kujua ni yapi ambayo yanaendelea huko Mauritania. Nimekusogezea uweze kujua, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu lililoandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu tuzungumze yale yote makubwa ambayo yanaendelea ndani ya kikosi cha Young Africans. Bana, unafahamu kwamba mchezo unaofuata ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa Young Africans, ambapo wako pale Mauritania kwa ajili ya mchezo huo. Unafahamu ya kwamba huu ni mchezo wa marudiano, ambapo Young Africans mchezo wa kwanza walicheza na Al Hilal hapa nyumbani Tanzania, na Young Africans wakapoteza mchezo huo. Huu ni mchezo wa marejeano ambapo Young Africans wanapaswa kuweza kujitetea kwa hudi na uvumba, kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ushindi katika mchezo huo mkubwa kabisa, ambapo kikosi cha Yanga ambacho kinatarajia kushuka dimbani Januari 12, 2025 kucheza mchezo wa kundi A ligi ya mabingwa barani Afrika katika uwanja wa Stade Sheikh Ould Boidiya kule Nouakchott nchini Mauritania dhidi ya Al Hilal Omdurman. Yanga inahitaji kushinda michezo yote miwili iliyosalia ili kufikisha alama 10 katika kundi A na kujihakikishia kufuzu hatua ya robo fainali, ambapo mpaka sasa imekusanya alama 4 katika michezo mitatu. Baada ya kucheza na kinara wa kundi A Al Hilal mwenye alama 10, Yanga watarejea nyumbani kucheza dhidi ya MC Alger mwenye alama 5, ambako itakuwa Januari 18 uwanja wa Benjamin Mkapa. Kuelekea mchezo huo tarehe 12, Yanga itakosa huduma ya wachezaji wake kama Max Nzengeli, Yao Kouassi pamoja na Azizi Andabwile ambao hawako sawa kiafya. Kwa hiyo hao watakosekana katika mchezo huo mkubwa kabisa, ambapo Young Africans wanahitaji kuweza kupata ushindi katika mchezo huo mkubwa kabisa, ambapo endapo Young Africans ikitokea wakapoteza mchezo huo, basi bila shaka unaambiwa ikitokea wamefungwa, ndio matumaini ya Young Africans kuelekea katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika itakuwa ni ngumu. Na hiyo imetokana na yote hayo ambayo ameweza kutokea ni baada ya sare ambao waliipata Al Hilal na USM Alger ya sare ya bao 1-1, ndo imeongeza ugumu zaidi katika kundi la Young Africans. Unaambiwa sare ya 1-1 kati ya Al Hilal dhidi ya MC Alger imeongeza ugumu kwa Yanga kufuzu hatua ya robo fainali. Kivipi? Al Hilal imefikisha alama 10 kileleni, huku MC Alger akiwa na alama 5, huku Yanga wakibaki na alama zao 4 kwenye nafasi ya tatu. Mechi ijayo Al Hilal atakuwa nyumbani kucheza na Yanga, wakati huo MC Alger atakuwa nyumbani kuwasubiri TP Mazembe mwenye alama 2. Hapa kimahesabu Al Hilal atahitaji kushinda mechi ijayo dhidi ya Yanga ili mechi yake ya mwisho dhidi ya TP Mazembe ugenini asitumie nguvu kubwa kutafuta ushindi ili aongoze kundi. Shida iko wapi? Kama MC Alger atashinda dhidi ya TP Mazembe kisha Yanga akapoteza dhidi ya Al Hilal, rasmi Yanga atakuwa kaishia makundi. Hata akishinda mabao 10 nyumbani hatoenda kokote. Yaani ni kwamba Hata ukioga na mjini uendi, ndio Young Africans kitu pekee ambacho watakwenda kukutana nacho hicho. Kama Yanga atapata sare mechi ijayo dhidi ya Al Hilal, maana yake atakuwa na alama 5 ambazo akishinda mechi ya mwisho dhidi ya MC Alger atakuwa na alama 8, sawa na MC Alger kama atashinda dhidi ya Mazembe. Swali linaweza kuwa je, Al Hilal atakubali kutoa sare mechi mbili mfululizo akiwa nyumbani? Ingawa Yanga wana timu ya kushinda popote Afrika, ila naona ugumu wa Yanga kushinda Stade kule. Hapa nazungumzia Mauritania, ingawa inawezekana, ila mechi ni ngumu sana. Unaona bana, ukiweza kutizama kwamba msimamo wa Young Africans bado katika kundi lao ukiwaonyesha kwamba Young Africans wao wanashika nafasi ya tatu, ambapo nafasi mbili tu ndo zitakazo wafanya hawa watu waweze kuelekea hatua inayofuata. Hapa nazungumzia kwa upande wa hizi timu mbili ambapo ndio zitakazofanikiwa. Al Hilal tayari ameshaweza kukata tiketi, anawasubiri sasa wa kwenda naye mjini ni nani? Ni kati ya MC Alger ama itakuwa Young Africans ama TP Mazembe. Unaona bana, kwani haiwezekani? Unaona bana, Yanga ina Djigui Diarra ambaye pindi anapopitia changamoto lango la wananchi linapitia misukosuko. Vipi wananchi hawaioni fursa kumpatia Diarra changamoto kupitia Aishi Manula ambaye bila shaka maisha yake Msimbazi yamefikia tamati? Ikumbukwe maisha ya Manula ndani ya Simba yalibadilika baada ya kipondo cha bao 5-1 kutoka Yanga katika dabi ya Kariakoo Novemba 2023, ambapo hayo yote yamejiri mara baada ya Simba kumwacha tena Aishi Manula Tanzania wakiwa wanaelekea katika mechi yao dhidi ya Bravos huko nchini Angola. Klabu ya Simba haijamjumuisha mlinda mlango Aishi Manula kwenye kikosi chake kilichosafiri Angola kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho, ambapo wameweza kumweka pembeni. Unaona bana, kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo pengine watu wanajiuliza kwa nini sasa isiwe pengine ni nyakati ya Aishi Salum Manula kudondoka ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani. Mchezo wa Yanga na Al Hilal utakuwa mchezo mgumu sana, kwa maana Yanga wanahitaji sana matokeo ya ushindi ili waweze kufuzu matumaini kwa kiasi kikubwa. Na hapa tuangalie data za Al Hilal mpaka sasa kwenye michuano ya CAF. Wamecheza michezo minne, wamefunga mabao 6, wamefunga mabao 2. Wakati huo huo Yanga wamecheza michezo minne, wamefunga mabao 6, mabao 4 ndio wameweza kufunga kwa upande wa Young Africans, ambapo unaambiwa iko hivyo. Lakini taarifa nyingine inasema ya kwamba kocha Rulani Mokwena yuko mbioni kuwaleta Aziz Ki na Clement Mzize katika klabu yake Wydad Casablanca. Unaambiwa klabu ya Yanga ilisema kuwa haiko tayari kuwaachia wachezaji hao, kwani wanatarajia kumaliza kwa nguvu kwenye ligi ya mabingwa NBC. Haitakuwa mpango rahisi, kwani Kaizer Chiefs pia wanadaiwa kujaribu kumleta ama kumchukua Clement Mzize ndani ya kikosi chao. Kwa hiyo taarifa ni kwamba bilioni 4 ambazo zimewekwa na Wydad Casablanca, Young Africans maswali ni kwao kujiuliza wazichukue ama waziache. Hapo ni kwa Clement Mzize pamoja na Aziz Ki. Wydad Casablanca wameweza kutuma ofa hiyo kwa mujibu wa taarifa ambavyo inavyoelezwa. Tusubiri kuweza kusikia tamko rasmi kutoka viunga vya Young Africans, wao watakuja na lipi katika haya ambayo yanaelezwa. Weka maoni yako hapo chini katika upande.